Mabadiliko ya tabia nchi, tandavu ya korona pamoja na vita vya kisiasa na vita vinavyotokana na wizi wa mifugo vimechangia pakubwa njaa inayoshuhudiwa nchini. Kulingana na ripoti iliyotolewa hii leo, watoto zaidi ya 600,000 humu nchini wanahitaji matibabu kutokana na utapiamlo, jambo ambalo linatokana na ukosefu wa chakula cha kutosha. Sehemu za kaskazini mwa Kenya zinaongoza kwa idadi ya watu wanaolala njaa kutokana na hali ya anga sehemu hiyo. Viongozi sasa wanaitaka serikali kuangazia kwa kina maendeleo na kuhakikisha upanzi wa vyakula maeneo hayo.
About 300,000, over 300,000 children under 5 years requiring treatment of acute malnutrition. But in the last 2 years, like now the surveillance we did in August last year, we are talking about over 650,000 children under 5 requiring treatment. And it costs a lot in terms of that treatment, because when we are treating one child, or what we call moderate acute malnutrition, we require about 6,600 shillings per child.
The level of malnutrition, poverty, and people who are suffering extreme poverty, you will find them mainly in the northern parts of this country. And that is not by accident. If you look at the level of investment in this country over the years since independence, you will realize that the regions that we come from and where you see a lot of these reports have been severely underserved. Very little in form of government investment had gone into this region. For us to reverse that requires, I will suggest, something not less than a Marshall Plan.